Lazima tujitahidi tusome tupate kujua, ndo tuweze kusahihisha mafahimu hizi zilizopotoshwa katika umma. Lazima ndo tuweze kupambana na watu kama hawa, sio kutia Waislamu katika moto kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad asema ahlul jannati 120 safa 80 safa min ummati, watu wa peponi ni safu 120. Katika hizo safu 120, 80 watakuwa ni katika ummati wangu. Sasa ukishawahukumu wote wanaokwenda kuzuru makaburi ni mushirikina, safu hizo 80 zitatoka wapi? Watu wote kutoka kuumbwa mpaka mwisho dunia kuisha watakuwa ni safu 120 siku ya Kiyama. Safu hizo 120, thuluthi mbili ambazo ni safu 80 wataingia peponi na watakuwa ni katika ummati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Safu za kuingia peponi 120, safu 80 zitakuwa ni safu za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sasa safu 80 hizo zitakuwa nyinyi wawili watatu mlio shadh. Safu 80 zitakuwa ni zenyu wajuzi na jana mlofahamu masail kwa makosa, ama ni za ummati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kutoka zama hizo walofahamu masail ya kidini kisawasawa. Maulama katika kufuatilia idadi ya Waislamu kutoka zama hizo mpaka sasa wanasema 80% ni ahlu sunna wal jamaa. 80%, 80 katika mia, katika asilimia ni ahlu sunna wal jamaa. Na tukisema ahlu sunna wal jamaa tunakusudia al-ashaira wal maturidiyya kama walivyofasiri maulama. Rudi kwa Az-Zabidi katika kitabu chake Ithafu Sada al-Muttaqin Sharhu Ihya Ulumuddin. Rudi kwa Subki katika Jam'i al-Jawami' waangalie wamesema ahlu sunna ni nani. Idha utliqa lafdhu ahlu sunnati wal jamaa falmuradu bihim al-ashaira wal maturidiyya. Inapotolikiwa ahlu sunna wal jamaa huwa ni ashaira na maturidiyya, sio nyinyi mliokuja juzi na jana na mafumu zenu za kimakosa. Sasa 80% ni ahlu sunna wal jamaa peke yake, 20 iliyobakia ina maana wanaingia mashia, wanaingia khawarij, wanaingia ibadhia, wanaingia zile firak zote zingine. Anayetaka kuzijua firak arudi katika Al-Milal wa Nihal cha Shahrastani atazijua firka zote zile zingine ndo zinaingia katika ile 20%. Sasa zikiwa zile zaingia katika 20%, hawa wenye fikra hizi mbovu hawa watachukua nisba gani? Pengine 1%. Nisba yao katika umma labda ni 1 katika 100, katika nisba ya 100. Sasa hiyo nisba ya 1 katika 100 ndo watakuwa 20 safa za kuingia peponi. Tupimeni jamani tunapoambiwa mambo. Ahlu sunna wal jamaa ni al-ashaira wal maturidiyya, ndo walioifahamu hii dini kisawasawa, ndo walioeleza watu misingi ya kidini. Rudi kwa maulama waangalie mujaddidin walotajwa ni kina nani, waliojaddid hii dini ni kina nani? Utapata wote ni maulama wa Ashaira na Maturidia.